Rekebishwa. Kwa hivyo moja kwa moja tu tuanzie upande wa mkono wangu wa kulia pale mwisho kabisa. Labda tupate kujua wageni wetu ni nani. Angalia tu kwenye kamera na utuambie majina. Iwapo wewe ni mchungaji, utuambie unahubiri kanisa gani, tukienda hivyo hivyo kwa haraka tu.
Asante sana msimamizi wetu wa siku ya leo. Majina yangu ninaitwa Henry Kimtai, ni Regional Overseer Trans Nzoia, Mount Elgon, na nikisimama na huduma pale Twiga, nikiwa overseer mahali pale, tena assistant bishop. Kwa hivyo nasema ya kwamba asante kwa sababu ya kipindi hiki. Mungu akubariki.
Thank you so much. Kutoka maeneo ya Trans Nzoia, Mungu azidi kukubariki na karibu katika studio zetu za Sauti ya Yesu TV.
Trans Nzoia. Amen.
Tuende kwa mgeni mwingine pale.
Nashukuru sana kwa ajili ya hiki kipindi. Kwa majina yangu ni Thomas Munala, natoka Buyangu Branch, New Judea Everlasting Church. Mimi ni mwinjilisti, niko chini ya pasta wangu ambaye ni Isaac Olmile. Baraka za Bwana.
Asante sana. Mwingine, kuna mwingine pale next.
Wacha nishukuru kwa siku ya leo na wakati huu kwa sababu ya uhai ambao nimepewa na Yesu ili ya kwamba niseme jambo. Kwa hivyo mimi ni Pastor Isaac Olmile ambapo ni National Evangelist. Mimi ni mchungaji wa Ebuyangu New Judea Everlasting Church ambapo kwamba ndipo nahubiri. Natoka hapo nikienda kuhubiri sehemu nyingine. Kwa hivyo mbarikiwe sana.
Amen. Mwingine pale.
Asante sana kiongozi wetu ambaye pia ni overseer wetu. Asante sana kwa sababu ya kutukaribisha studio ya Sauti ya Yesu TV1. Nashukuru sana ni kwa sababu hiyo na kwa sababu ya kipindi ya leo ambaye umetualika ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Kwa hivyo nashukuru, anajua Bwana ndiyo mwenye neema na atatuneemeshia neema kubwa. Kwa hivyo Mungu akubariki sana.
Amen. Thank you.
Amen.
Tuende kule mwisho kabisa, mkono wa kushoto.
Nichukue nafasi hii kuwasalimu hamjambo.
Jambo.
Kwa majina naitwa Reverend Overseer Pastor Josephat Masira. Nasaliwa sehemu za Ekwanda, mahali wanaita Bwiranyi, na kanisa ni Ekwanda, pale ninapofanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nashukuru kwa sehemu hii ya studio kutukaribisha mahali hapa ili tukaweze kuingia na kuwa pamoja na wenyeji wote wa studio hii. Nawashukuru kwa kutupa nafasi hii kutukaribisha hapa kuwa wageni na kuwa pamoja nanyi. Asante, Mungu akazidi kubariki.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji, wacha tusonge. Leo tumebahatika kuwa na mama japokuwa mmoja tu, lakini angalau tuko naye pia atatusaidia kwenye huu mjadala wetu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Wacha nichukue hii nafasi niwasalimu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi kwangu ni kushukuru Mungu kwa uweza wake ambao ameweza kunifikisha mahali hapa katika TV ya Sauti ya Yesu number 1. Nimshukuru sababu Kuwa ni furaha sababu unapopokea mafundisho inakusongeza hatua nyingine.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ni mwema. Kwa majina mwite Pastor Susan, Yesu ni Bwana, kutoka Ekwanda New Judea Church. Mimi mwenyewe natoka sehemu za Eburonga nikishiriki kanisa la New Judea Church Ekwanda. Karibuni nyote.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa haraka tu pia ni jina tu na mahali umetoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kuwashukuru nyote kwa hii kipindi chetu cha kufana cha Sauti ya Yesu TV1, ambacho ni kipindi ni cha kufana mno. Nashiriki katika New Judea Ekwanda kama evangelist chini ya Overseer Josephat Masira, na Yesu ni Bwana.
Amen. Thank you so much, evangelist wetu. Wacha tusonge kwa mwingine hapa. Jina na mahali umetoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa wakati huu umbali amenitoa, na mimi na ni kanisa la Ekwanda ya New Judea. Mimi ndio mzee wa kanisa. Namshukuru Mungu kwa hayo.
Amen.
Asante sana. Karibu na mimi hapa kuna yule wa mwisho.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa umbali huu ambao amenifikisha. Asante kujiunga pamoja na wenzetu na hata watazamaji. Tujiunge pamoja ni kwa ajili ya kipindi hiki ambayo kinaleta mafundisho ambayo itakutoa mahali ikufikishe mahali. Majina yangu ni Mwinjilisti Albert Mwanzo kutoka kanisa la Ebiangu New Judea chini wa kiongozi Pastor Isaac Olumire. Karibu wote watazamaji na wasikilizaji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Amen. Asanteni sana. Najua msikilizaji na mtazamaji wa Sauti ya Yesu TV1 umepata kujua wale wageni ambao tuko nao studio siku ya leo. Kwa hivyo kwa dakika chache zijazo ningependa kwamba usiende mbali, labda ndoa yako ina tatizo, huenda kupitia katika hiki kipindi cha siku ya leo unaweza pata suluhisho ama unaweza pata dawa ya hilo tatizo ambalo uko nalo katika ndoa yako, kwa maana wachungaji watakuelekeza. Kuna watu naona wameanza kutuma maswali hapa, tutakuwa tunayajibu yote live leo katika studio zetu za Sauti ya Yesu TV. Iwapo kuna mtu pale Facebook ama YouTube anataka kutuma swali lake, kumbuka ya kwamba kuna namba ya simu pale kwa screen 0722546177. Ukituma pale ujumbe wako tutakuwa tunausoma live hapa studioni, na vile vile unaweza ingia WhatsApp utume pale message yako, na usisahau kutuambia unatupata ukiwa wapi, kwa sababu tunatamani tujue unatupata ukiwa maeneo gani. Kwa mfano, kuna watu nimeona wanasema wanatupata kutoka Kakamega, kuna wengine wanasema wanatupata wakiwa Mombasani. Tunashukuru sana na tunafurahia kusikia maneno kama haya. Kwa hivyo usiende mbali, kaa pale pale, usijaribu kubadilisha stesheni ya TV yako, kaa pale ndani ya Sauti ya Yesu TV, kwa sababu hii ndiyo sauti ya uponyaji, sauti ambayo inaweza ponya hata na ndoa yako kupitia kwa hiki kipindi. Kwa hivyo moja kwa moja kabla tuende katika mjadala wetu, nilikuwa nataka mchungaji mmoja atuombee tu labda kwa maombi kabla tufungue, kisha tutaingia moja kwa moja kwa mjadala. Na ningependa wasia wetu kutoka Trans Nzoia atuombee tu maombi kwa mafupi, kisha tuingie katika mjadala wetu wa siku ya leo.
Asante. Katika hali hiyo, wacha tuamini na tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, tazama ni wakati mwingine Masaa mengine ya usiku tunashuka chini ya miguu yako Mungu, tukiomba ya kwamba utuongoze kwa huu mjadala, ili Bwana tutakapojadiliana, kuna mtu kule nje anayetusikiliza, ndoa yake huenda imeweza kumchanganya, akaweze kupona, na sifa na utukufu zitakurudia.
Yesu.
Asante kwa sababu ya kipindi hiki. Asante kwa sababu ya uwepo huu Bwana ambaye umeweza kutuwezesha. Na kuinua, ninakuabudu na kulitukuza jina lako, na wacha mapenzi yako yatendeke kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Amen.
Amina.
Amen. Asante sana mchungaji. Kwa hivyo moja kwa moja tu ningependa tuingie kwenye mjadala wetu.
Amen.
Nakumbuka kwamba mjadala wetu siku ya leo unazungumzia kuhusu ndoa ya Kikristo. Huenda kuna ndoa, uko katika ndoa lakini hii ndoa labda si ya Kikristo. Je, kuna mtu anauliza mahali ndoa ya Kikristo itajulikanaje? Sijui kama wachungaji mnaweza kutueleza tu mtu atajuaje hii ndoa ni ya Kikristo ama hii ndoa ni takatifu. Utajuaje ndoa ya ambayo ni ya Kikristo na ndoa ambayo si ya Kikristo? Sijui ni nani ambaye anaweza tufungulia mjadala wa leo, atueleze tu kwa ufupi ndoa ya Kikristo ni ndoa ya aina gani? Mchungaji naona yuko pale tayari kutuambia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndoa ya Kikristo ni ndoa ile ambayo ni ndoa halali, ambayo wawili walioana kwa njia ya haki. Yaani walioana kila mtu akijua kwamba huyu ni mke wa fulani au huyu ni bwana wa fulani kupitia harusi, na bali sio ile mnayokutana njiani alafu unaambia mtu kwamba kuanzia leo wewe ni mke wangu ama leo wewe ni mzee wangu. Kwa hivyo ndoa halisi inajulikana kikanisa, yaani kiukristo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namaanisha kwamba ndoa halisi yaani ni ndoa ile inajulikana na public kiukristo. Amen.
Amen.
Labda mmefanya harusi na sio ile ya kukutana huko njiani na mnasema kwamba mmeoana. Na mbarikiwe.
Amen. Kwa hivyo ndoa ya Kristo ni ile ndoa ambayo imehalalishwa sawasawa na itikadi za kanisa.
Halalishwa. Amen.
Sio ile ndoa ambayo labda imekuwa tu ya kupitia kule njiani.
Yes.
Asante sana. Na wakati mwingine unajua kuna watu ambao wameoana na hawajaingia katika kanisa. Ni vipi wanaweza fanya ndoa yao iwe takatifu? Kwa sababu wamepatana nje ya kanisa.
Naam. Kama wamepatana nje na hao wenyewe wamethibitisha ya kwamba hiyo maisha yao inaweza endelea vizuri bila vikwazo, wanaweza ingia kanisani ama mahali mmoja mpaka akuwe ako mahali anashiriki, na wanahalalisha ndoa yao kupitia njia ya harusi.
Wanaweza fanya harusi kama wamekuwa nje ya kanisa, wakapatana nje ya kanisa.
Yes. Na mmoja ako kwa kanisa, labda kuna directives za kanisa, huyo anaweza fungwa miezi 6, inategemea na sheria ya kanisa, and then akikuja anaunganishwa ndoa.
Wana Labda niulize tu mchungaji Reverend, niulize ni makosa mtu kupata, is it a must kwamba mtu awe amefanya harusi ndio hiyo ndoa iwe ya takatifu?
Asante sana kwa hiyo swali. Nitajaribu, neema ya Mungu inisaidie.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa Ndiko inasema ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hivyo Mungu aliumba ndoa, na alipoumba ndoa, matarajio yote ilikuwa ni ndoa iheshimiwe. So ndoa ya Mkristo ama ndoa ndoa ya Mkristo ama ndoa ya utakatifu ni watu wawili ambao wanaishi, mke na mume, katika ile ndoa ambayo inathibitisha na kwa majirani watasema hii ndoa ni takatifu. Yaani si kwamba wamefunga ndoa ama wamefunga harusi, lakini inahitajika ya kwamba ndoa ni watu wamepatana. So hawana mgogoro katika hiyo ndoa, wana amani kwa hiyo ndoa. So hata anapokuwa kanisani kuna amani. So akitangaza ya kwamba Bwana ameibariki ndoa yake mwenyewe kwa nyumba ya kwanza iko na amani. So ndoa ya Mkristo ama ndoa takatifu ni watu wale ambao wamepatana kwa nia moja, kwa mawazo mamoja, wanatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndoa ya Mkristo ni lazima ieleweke na watu hata wa mataifa, ili wajue ya kwamba ndoa takatifu ama ndoa ya Mkristo lazima iwe na tabia nzuri.
Amen.
Ndio tukasema ndoa ya Mkristo. Kuna watu huku nje ambao wako na shida ya ndoa, lakini wakija kwa nafasi ya mjadala na kusoma maandiko, maandiko itatupatia barabara ya kusema ndoa ya Mkristo inakaa hivi. Zaidi ya yote nasema ya kwamba ndoa ni lazima wawili waheshimiane, mume aheshimu mke, mke aheshimu mume. Ndivyo ilivyo vile maandiko yanasema, enyi wake
Watiini
watiini waume zenu, nanyi waume wapendeni wake wenu. So lazima mume ampende mke na mke amtii mume wake.
mumewe.
Ndoa itakuwa ya Mkristo.
Amen. Amen. Maelezo mazuri sana kutoka hapa studio zetu za Sauti ya Yesu TV1. Sauti ya Yesu TV1 ni sauti ya uponyaji. Hapa ndipo utapata uponyaji wa maisha yako, utapata maisha ya kila sehemu yako, kwa sababu kama ni maombi, kama ni mafundisho, utayapata tu ndani ya studio zetu. Kuna watu ambao wanatupata hapa moja kwa moja, ningependa tu kuwatambua tukiendelea. Nimeona dada anaitwa Eda Chepngetich akiwa maeneo ya Nakuru, anasema anatupata vyema sana, loud and clear. Lucy Nanjala kutoka Nairobi amesema kwamba yuko ndani, anabarikiwa sana na hiki kipindi, na ameuliza pale swali, nitakuja kuliuliza baadaye. Na pia kuna wengine wengi ambao wanazidi kumimina jumbe zao hapa, lakini tutawasoma baadaye. Kuna mmoja wa followers wa Sauti ya Yesu TV ni askari kutoka maeneo ya Homa Bay, anaitwa Benson. Anasema kwamba hicho kipindi alikuwa amekitegea sana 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 na anabarikiwa akiwa maeneo ya Homa Bay. Kwa hivyo tunaendelea kubariki wengi na labda tuende kwa swali lingine. Kuna mtu alikuwa anauliza kwamba kuna utamu wowote ama kuna advantage yoyote ya kufanya ndoa yako iwe takatifu, ama ukifanya ndoa iwe takatifu na ile ambayo si ya takatifu. Tuseme kwa mfano kuna yule amefanya harusi na kuna yule hajafanya harusi. Kuna utamu gani kati ya hizi ndoa mbili, ama kuna tofauti gani kati ya hizi ndoa mbili? Yes, mchungaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kulingana na taboos ama tradition, kuna aina ya ndoa mbili. Kama umefanya harusi, inathibitika kwamba you are the owner of the property. Yaani huyo mke anajulikana ni wako, lakini kabla hujafunga ndoa, hata mkienda soko. Okay, mbarikiwe, Mungu
Amen.
Amen.
Mchungaji, naona kama una maoni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naona tunaendelea vizuri. Nataka kuchukua nafasi kushukuru wale wote ambao wametoa maoni. Naona tunaendelea vizuri.
Amen.
Kuna neno mtu alikuja nayo mbele ya Yesu. Nafikiri walikuwa Wayahudi. Walikuja mbele ya Yesu wakamjaribu, wakajaribu Yesu kuhusu mambo ya ndoa. Na Yesu alipowasikiza, aliwasikiliza sana na akawajibu. Tunaona kwamba tukiangalia maandiko katika kitabu cha Mathayo 19 kifungu cha 5, Yesu anazungumza kusema ya kwamba mtu yeyote ambaye amesaliwa na akakua atamwacha baba, atamwacha mama, na wataambatana wote wawili, wataoana wote wawili, watakuwa mwili mmoja.
Mwili mmoja.
Hiyo ni ndoa ya kwanza ambao inataka ianze kuheshimikia pale. Ndoa inatakana ianze kuheshimikia pale, kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye alikiri. Hapo tuko na harusi hapo? Tuko na harusi hapo? Harusi hakuna. Kwa hivyo Yesu mwenyewe aliweka mkono na akashuhudia na akasema ya kwamba, akaambia Wayahudi, mtu atamwacha baba, atamwacha mama, wataandamana wawili, wote wawili hao watakuwa mwili moja.
Mmoja
Na wakishakuwa mwili mmoja, sasa hao asiwepo mtu yeyote kwenda kuwatenganisha.
kuwatenganisha.
Hiyo ni amri tosha. Asiwepo mtu yeyote kwenda kufanya nini?
Kuwatenganisha.
Kuwatenganisha. Atakayewatenganisha huyu atapata hukumu. So hii ya kuhalalishwa ndoa, kuwekwa harusi, yani kufanyika sasa watu ambao ni takatifu, ndoa takatifu. Hiyo sasa ni kumaanisha ya kwamba washakubaliana kitambo, wamejuana kitambo, wameishi maisha ambayo ni ya heshima. So wakija hapa mbele ya kuhani ama mbele ya pasta ama mbele ya mchungaji, sasa hao wanawafunga pamoja kwa sababu ya kuleta upatanisho ule kwa umoja wa kanisa.
Kabisa.
So kanisa linashuhudia ya kwamba hii ni ndoa ambayo imeheshimika, ni takatifu. Kwa hivyo mimi ndivyo ninachukulia. Kwa hivyo Bwana akazidi kutubariki.
Amen, amen, amen.
Amen.
Umesema vizuri sana mchungaji kwamba ndoa ilianzishwa na Mungu. Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa katika Garden of Eden. Na wakati ndoa ilianzishwa walisema kwamba ni mume aache mke, aache wazazi wake na mke pia aache wazazi wake, waje waambatanishwe wakuwe mwili mmoja. Lakini kuna ndugu yetu hapa anaiuliza, kuna ndugu anaitwa Bernard kutoka Kitengela. Anauliza kwamba kuna mtu ambaye ameoa wake watano akiwa hajaokoka, lakini amekuja sasa anataka kuokoka akiwa na hawa wake watano. Je, hii ndoa itachukuliwa namna gani Kikristo?
Sasa kwa hao watu watano, mke wake ni mmoja, hao wengine ni watendakazi.
Mke wake ni yupi? Ni mmoja.
Mke wake ni mmoja, hao wengine ni watenda kazi. Kwa sababu gani? Nikioa mimi saa hii, si niko na mke? Nikioa saa hii, huyo mke anahesabika? Huyo anahesabika, yule ambaye nimeoa anahesabika?
Wa pili sasa.
Huyo amekuja kufanya
Kazi.
Sasa
Uko na jambo la kuongezea mchungaji?
Nataka tupatane vizuri. Swali ya overseer ni kwamba
Huyo mtu
huyu mtu hajaokoka,
hakuna.
hajaokoka.
ameoa wake 5 ama 6 ama 10,
Na ndiye amekuja kuokoka.
Oho,
hajaokoka.
Yes.
okay.
Sasa ameokoka
Aha.
Akiwa nao.
akiwa nao.
Okay.
Kwa hivyo hawa wote watakuwa ni wake wake au kutaendaje?
Kutaendaje?
Akiokoka atawafukuza,
Akishakuja katika Ukristo.
Nashukuru.
awafukuse
Nashukuru.
Tuseme kwa mfano amekuja kwa kanisa lako, utamwambia nini? Ama
na ni wake watano.
Nashukuru.
utamwelekeza namna gani?
Wacha tuweke hili jambo wazi.
Mhm.
Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Amen.
Mahali hapa tumekuja kuangalia habari za ndoa, na lazima tuwaweke wale watazamaji wetu vizuri ili waweze kutuelewa.
Mhm. Mhm. Yeah.
Yes.
Hapa tumekuja kuongea ndoa ambaye watu wameoana ambaye hawajaokoka
Mhm. Mhm.
No.
Na wale wameokoka.
na ambaye wameokoka.
Yes.
Yes.
Unajua katika ulimwengu kuna watu wako na wanawake na hawajapata wokovu,
Mhm.
Yes.
lakini ndoa zao ni safi.
Mhm.
Lakini kuna kitu kimoja ambaye hawajaihalalisha.
Mhm.
Hiyo ndio jambo ambalo tumekuja kuangalia ili tupate jibu ambayo ni sawa ya kwamba kuna mtu alioa kabla hajapata wokovu, lazima tumweke sawa.
Mm-hmm. Yes.
Mhm.
Na kuna mtu anataka kuoa na ako katika wokovu, huyo mtu pia tumjibu aelewe kupitia kwa maandiko.
Yes.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kwa sababu nikiangalia Mwanzo 2:24, Bwana Mungu anampatia Adam Hawa na ninarudi kwa maneno ambayo Vasia amesema ya kwamba mwanaume ama mwanamke watapatana na pamoja na mwanaume na watawacha wazazi waandamane pamoja wawe mwili mmoja. Lakini sasa tutapataje kuponyesha hizo ndoa hao watu wakiwa mwili mmoja? Unajua kuna watu wanaitwa tu kwa jina wako mke na mume, lakini maadili ya kusomeka kama ndoa ni ngumu kwao, tu ni kipindi. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Mtu ni mke wa mtu lakini ajiheshimu. Mtu ni mume wa mtu lakini ajiheshimu. Sasa ndio tumekuja kutafuta ya kwamba tutapataje kuponyesha hizo ndoa. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna watu huku nje tunataka tuwaambie ya kwamba lazima ndoa ihalalishwe, iwekwe wazi. Kitu cha kwanza, kwa nini tuiweke ndoa iwe wazi? Ili huyo mke ambaye uko naye aheshimiwe. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Ya kwamba hii mali ambayo uko nayo, huyu mwanamke tunamfananisha na mali, kwa sababu mali ambayo hujainunua itaitwa yako kweli? Lakini sasa unaiweka wazi ya kwamba mtu huyu ni wangu. Kwa mfano, leo hii mimi niko na mke apatikane ako na mtu, sina document yoyote ambayo inaonyesha ya kwamba huyu mke ni wangu. Kama nimepelekwa kotini, katika mahakama, itakuwaje?
Utaulizwa ni nini inathibitisha.
Ni nini nathibitisha? Ndatoa nini? Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Lakini sasa leo hii tunataka watu wagundue ya kwamba je, baada ya kuchukua mtoto ya mtu umekaa na yeye, ni nini ambaye kinafuata? Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na ili uheshimike hata na Mungu, lazima uihalalishe katika njia ya kanisa. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na utachukua hatua namna gani? Kitu cha kwanza lazima ukubali uokoke. Jina la Bwana liinuliwe.
Amina.
Baada ya kuokoka, hatua baada ya hatua utaifuata na mfike kanisani, mhalalishe ndoa, mpatiwe cheti.
Mm. Mm-hmm.
Na maandiko inasema kinachokubalika hapa duniani hata juu mbinguni kimefanya nini?
Kimekubalika.
Kimekubalika. Nafikiria mtabarikiwa na hiyo.
Kuna kitu ambacho nataka tufahamu kwanza kabla uchangie mchungaji.
Amen.
Huyu mtu hakuwa ameokoka.
Amen.
Ako na wake
Ako na wanawake wangapi?
watano.
Na ndio amekuja kwa kanisa lako.
Mhm.
Sasa utamuelekeza namna gani akiwa na hawa wanawake? Na hawa wanawake wote amezaa nao watoto.
Huyu kidogo,
Sasa, yeah.
huyu mtu hajaokoka, ako na wake tano.
Yes.
Mm.
Mimi kama Kimtai nikiwa msimamizi wa kanisa la Trans Nzoia Twiga,
Mhm.
Huyo mtu mtamkaribisha na wanawake wake wangapi?
Watano.
Watano.
Ehe.
Nitawaombea kama wanataka wokovu
Ehe.
na kuwafundisha neno la Mungu, na huyu jamaa ataishi na wanawake wake wangapi?
Mm. Watano.
Watano.
Ehe.
Maana hakuna mahali atawapeleka tena. Hawa ni wanawake wake, ataishi na wao, lakini injili waendelee kufanya nini?
Mm-hmm. Yes.
Kupokea.
Kupokea.
Lakini kumbuka maandiko inasema na mwanamke ataacha, hawakusema
Mm.
Ni sawa.
wanawake.
Sasa nakuja hivi, huyu alioa kabla hajaokoka.
Eh. Mhm.
Tuchukue
Mm.
mfano kwa mtumishi wa Mungu Solomon.
Mm.
Mm-hmm. Yeah, umekuja vizuri. Pale nilikuwa nataka.
Solomon amekuwa na wanawake zaidi ya 600,
Mm. 700.
Yes.
lakini amekuwa ni mfalme.
Mm.
But acha tuachane na mambo ya Solomon, turudi kwa maneno sasa ya huyu jamaa ako na wanawake watano, lakini alikuwa hajaokoka.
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 Akifukuza hao wanawake wanne, abaki na mmoja. Hao wanne wataenda wapi ili hali amezaa nao watoto? Kwa hivyo hao watu ni kuwaombea msamaha. Walifanya dhambi pasipo kujua, lakini vile wamegundua, wametubu, wataishi, Mungu atawasamea
Kwa hivyo unamaanisha kwamba huyu mwanaume alifanya dhambi, alifanya makosa na bila kujua.
bila kujua. Alipogundua sasa ni kutubu,
Mhm. Mm. Na akishatubu sasa, akioa wa sita kama ameokoka ndio makosa.
ndio makosa.
Okay. Amen. Amen.
Nikichangia
Mchungaji.
Nilikuwa nataka nichangie.
sasa pale tumekuja hapo ni sawa.
Eh. Mhm.
Sasa akisha kwanza apokezwe wokovu, kwa sababu akishapata wokovu atajua jinsi ya kulinda hawa.
Mhm. Mhm. Mm. Hawa.
Sheria imesema aende afanye nini kuhakikisha kwamba ni wake wake.
Yes.
Lazima aende alipie gharama,
Gharama.
Mm.
alipie hao wote gharama,
Gharama.
Mm.
ndio sasa ahesabike wake wake.
Mhm.
Sasa hapo itakuwa ni sawa, atalinda hiyo sehemu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kumulinda, kumwelekeza, kulinda familia yake.
Mm. Mhm. Mhm. Mchungaji, ulikuwa na jambo la kusema?
Asante pia kwa watazamaji wetu kwa mjadala huu ulio mbele yetu. Nilikuwa nataka nichangie hili swala ambalo liko mbele yetu. Mtu anapofikia wakati wa kuoa na kuolewa, mke ama mume, swala lile ambalo limekuja la wake watano ama zaidi wa mmoja, mtu anaweza fanya hayo mambo ya kuoa ikiwa hajajua mambo inafuatana na Biblia ama neno la Mungu, kwa sababu ako katika ile hali ya kufananisha hapa na pale, anajikuta ya kwamba ameoa zaidi ya mke mmoja. Anapokaa nao wake, itazingatia hali ya maisha yake, nidhamu katika ndoa yake, uaminifu katika ndoa yake na wake wake wale. Atakapofikia wakati wa kumjua Mungu, kujua wokovu, aingie katika njia ya wokovu, ataelekezwa na mchungaji wake ambaye ako naye karibu. Atamuelekeza kwa sababu sasa amekuja sasa kwa njia ya wokovu, na mchungaji wake atamuelekeza jinsi anaweza kaa na wake wake, kwa sababu alifanya kutojua kiokovu Biblia inasema nini. Neno la Mungu linasema kwamba awe akitaka kazi, tena inasema ukitaka kazi ya uskofu, kazi ya uchungaji, kazi ya kanisa, imekuwa pale ya akitaka kazi, akitamani kazi, awe mume wa mke mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Na pengine huyu Anataka tu uokovu, hataki kazi, anataka uokovu, awe katika njia ya wokovu ili akutane na Kristo. Basi mchungaji wake amwelekeze, na sio atafukuze huyu ama afukuze ule. Ni kwa sababu ni familia moja sasa, imekuwa familia moja, ni mbavu moja. Wametengeneza familia, huyu amezaa, huyu amezaa watoto na ni familia. Kwa hivyo njia ya muhimu, mtazamaji wetu, ni kwamba wewe ambao uko pale na umepatikana katika hali hiyo, hao wote ni kuwaleta katika njia ya wokovu nyinyi wote, ili mkae katika mavuli la Kristo. Alafu ndoa hii iwe ndoa ambayo ni ndoa ya amani katika jamii, na matendo ya ndoa yenu itaonyesha watu ambao wa ulimwengu ya kwamba hakika huyu ameoa, alioa wake watano, lakini jinsi anavyowalinda, jinsi wanavyoendelea na maisha yao, yaonyesha hakika hawa wako katika njia ya wokovu. Italingana na matendo ya jamii ya mume na hawa wake, jinsi atakavyo watunza, ndio itaonyesha kwamba sasa amebadilika, amekuwa sasa mwokovu na anatenda kazi wa wokovu. Kuja katika kazi ya kanisa kwa wake kama hawa, pengine ndio inaweza kuwa maswali mengine. Atapewa kazi ya kanisa na ako na wake watano ama zaidi ya mmoja? Taingia kwa maandiko, maandiko nayo inakana. Sasa atakuwa kanisani kama Mkristo, akitekeleza tu mambo ya kanisa kama Mkristo, lakini kulingana na maandiko matakatifu, kazi ya waskofu ama kazi ya deacon hapo nayo inamrudisha nyuma. Lakini katika uokovu amekubaliwa kuwa mwokovu na wake wake. Hayo ndio ninaweza changia msikilizaji wetu kukutia moyo, usikuje ukafukuze mume mke hata mmoja, utahesabiwa haki.
Amen. Amen. Kwa hivyo kulingana na maandiko ni kwamba Biblia hairuhusu polygamy, kuoa zaidi ya mke mmoja.
Ni kweli.
Na lakini sasa wakiingia kama hawakuwa wameokoka wanakubalika tu wakae katika madhabahu.
Yes. Mm.
Na sasa kuna kitu ambacho kimewahi onekana mahali, kwa mfano tuseme kuna dini moja ambayo sitaki kuitaja kwa sababu ya security purposes. Unapata kwamba kwa mfano mtu ameoa ama mtu ameoa wake watano ama wawili ama watatu na waingia katika kanisa. Wakati wa meza ya Bwana, hawa wanawake namba 2, 3, 4 kuendelea huko nyuma hawaruhusiwi kushiriki hiyo meza ya Bwana. Sasa kuna mtu anauliza swali ya kwamba kwa nini wasiruhusiwe kushiriki meza ya Bwana, wanaruhusu huyu namba 1 peke yake, ilhali sadaka zao huyu namba 2, 3, 4 wanazipokea.
Wanazipokea.
Je, hiyo ni sawa kulingana na Biblia? Mchungaji.
Mafarisayo na Masadukayo. Mafarisayo walimleta mwanamke kwa Yesu
Ehe. Mm.
wakishtaki Yesu nini huyu mwanamke ya kwamba amepatikana akizini.
Mm. Mm.
Lakini hawa Mafarisayo hawakuleta huyu mwanamume mwenye alikuwa anazini na huyu mwanamke.
Yes. You're right.
Sasa nataka niseme ya kwamba hawa watu wa ndugu zetu ambao wanabagua watu ambao wamekuja kwenye ibada ama kukuja kwa kanisa ama kupokea wokovu baada ya kuwa na dhambi.
Mm. Mm.
So wamekuja kujiosha, wamekuwa watakatifu, wameombewa, wamekubaliwa. Lakini baadaye wanawatenga ya kwamba sasa viwango vyao isifike hapa. Sasa wangeliwacha hata na sadaka wasichukue. Sadaka za hao watu naye si safi, ni mbaya.
Eh. Mhm.
Lakini kama tumewapokea, Tunawapokea wote, na Yesu alikuja kwa ajili ya hao watu wote.
Mhm. Mm. Wote.
Sheria hiyo Yesu alikuja ili tuwe safi na tuwe watakatifu.
Mhm.
Na nataka tuseme ukweli ni kwamba habari ya ndoa ama habari ya harusi, nimeona watu kusema tunahalalisha sana. Kinachofanya tuhalalishe ndoa, sheria inatusukuma, serikali inatusukuma, ili leo hii ujulikane wewe ni mume wa fulani, umehalalishwa, serikali imejua, imekupa certificate.
Mm. Mhm. Mhm.
Na kuna watu ambao leo walifanya ndoa, harusi nzuri, lakini walitengana baada ya mwezi mmoja.
Mm.
Moja.
Moja.
Sasa wao nao walitenda dhambi ama ni watakatifu?
Mhm.
Kwa hivyo nataka tuseme ya kwamba ikiwa mtu ametenda dhambi, huyu mama aliyekutana na Yesu pale kisimani, Msamaria, Yesu alipomtafuta akajitambua, Yesu akamwambia enda ulete mume wako, na yeye akasema mimi sina mume, kwa sababu alikuwa amekuwa na waume 6.
Yes. Mm.
Akasema hata huyu mwenye umesema kweli, hata huyu mwenye uko naye si mume wako.
Mm.
Ikasababisha sasa hiyo ujumbe wa Yesu na huyu mwanamke, ikasababisha huyu mwanamke akajua, oh, kumbe hata mimi sasa naweza kubali. Akaenda kutangaza Samaria mzima kusema njooni muone sasa mtu ambaye
Mm.
Ameniambia.
ameniambia mambo yangu yote.
Mm.
So hao watu ambao wamekuja kanisani, ikiwa wameoa wanawake watano ama sita ama wawili ama watatu before hawajapokea Kristo na wamekuja kumpokea Kristo, tuwafanye kuwa ni watoto wa Mungu, tuwaombee toba. Na kisha tukishawaombea toba, na sasa hata wale wako nje waseme ya kwamba sasa kweli ikiwa umetenda dhambi kabla haujajua, hautahesabiwa dhambi.
Mm.
Maandiko yanasema atendaye dhambi kwa kujua hatasamehewa. So leo mtu ambaye ataoa mke, kwa mfano sisi wachungaji, mimi sasa kama mchungaji leo niko na mke wangu mmoja ambaye amenipa watoto 8 na mjukuu mmoja. Nipatikane nimeoa tena mke mwingine, mimi nastahili hata kunyongwa kwa sababu nimeharibu na kuharibu zaidi.
Mm.
So mimi ndio niko na makosa. Lakini mtu ambaye hajui chochote, mlevi, akija atakuja kujua ya kwamba ulevi ni mbaya baada ya kuacha ule.
Mm. Aha. Eh. Mm.
Mm.
So tafadhali tusiwahukumu watu ambao wako na wanawake na tuwafungia kwamba msikuja kanisani.
Mhm.
Mimi nawaambia mahali muko na wanawake 5, wanawake 10, wanawake 20, haujapokea Kristo, kuja kwa kanisa Twiga hapa, nitakupatia njia na utaokoka na utaishi na familia yako.
Amen, amen, amen.
Amen.
Kuna mtu mwingine anaitwa Anthony kutoka Naivasha anauliza kwamba Biblia inaruhusu kutoa mahari na kama inaruhusu ni kiasi gani? Kwa sababu unapata kwamba saa hizi mzazi yako na wasichana warembo sana, ukitaka kuoa unaitishwa milioni 2, unaitishwa sijui ng'ombe ngapi. Mahari inafaa iwe kiasi gani kulingana na maandiko?
Habari ya mahari,
Yes. Tuko sawa?
Eh.
kwa upande ya mahari mimi sijaona
Mm.
Haijaweka.
hajaweka limit ya kwamba utatoa ng'ombe 20, ng'ombe 30 ama shilingi 2.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa itategemea na hiyo jamii, ninyi kwenu mnafanyanga
Mm.
Ni ile mkae msikizane.
aje? Hiyo sasa ni ya familia ya kijamii.
Mm.
Wewe Mluya, wewe Mteso, wewe Mkikuyu. Kwa mfano kama ndugu zetu wa Kikuyu wanatoa mbuzi, hawatoangi ng'ombe.
Mm.
Na ukioa Kikuyu unachukua unapeleka kondoo.
Mhm.
Sisi Wasabo tunaleta ng'ombe.
Mm.
Ng'ombe iko ng'ombe ya mjomba, iko mbuzi ya shangazi.
Mm.
So ni mambo vile tunaweza kukubaliana, lakini haiko na kiwango.
Mm. Mm.
Na labda niulize swali lingine kabla wachungaji wengine wachangie. Katika maandiko in the book of Genesis, kitabu cha Mwanzo, tunaambiwa tu kwamba Mungu akasema, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, na akaumba mwanamke kutoka kwa ubavu wake.
Yes. Naye ubavu wake.
Kwa hivyo hii mahari ilitokea wapi? Katika ndoa. Kwa Kwa sababu tukiangalia katika Mwanzo, Adam hakutoa mahari.
Tunapata Yakobo, tukikuja kwa familia ya Yakobo, mambo ambayo yako kuoa ni lazima, kupeana mahari ni lazima. So wala hawajapeana mahari, peaneni mahari kwa kina bibi, ukule watu, mahari ya msichana yako.
Peaneni.
Lakini mchungaji,
So nini, mchungaji, nafikiria wasikilizaji na watazamaji, hiyo ndio hali ilivyo. Mahari ni gharama. Mahari ni gharama, ugharamie ndio ujue kwamba hakika ambaye niko naye ni ya dhamana.
Cha dhamana. Yes.
Gharama. Hata Yesu aligharamia wokovu ambao tunavunia, aligharamia pale msalabani, gharama.
Yes.
Kwa hivyo naeka hiyo ni gharama ya mume kumpokea huyu mke. Anapogharamia, tunapogharamia, mimi kama Albert Mwanzo napogharamia, basi nitamtunza nikijua kwamba ni kitu ambayo niligharamia. Na kama hujagharamia, unaichukua kitu kama cha rahisi tu, kitu ambayo hakina dhamana. Kwa mahari ni lazima, tuseme tu ni lazima kwa mtoto wa mtu, ni lazima. Kama mke na mume lazima ugharamie mahari. Na kama ilivyo desturi, nakuja kama ilivyo desturi, kama ilivyo desturi ya Wayahudi, kama ilivyo desturi ndio vile ilikuwa ya Yakobo na Labani, ilikuwa desturi, lazima agharamie ndiye apate Raheli. Imekuja hiyo msururu kama desturi, imekuja desturi ya watu, imekuwa sasa desturi ya watu. Sasa kama ilivyo desturi ya watu, ni kitu ambao mnakaa na wazazi mnasikizana. Hakuna kiwango ambao kimewekwa, nataka ng'ombe 20, nataka ng'ombe 7. Vile Laban aliambia Yakobo, nataka unifanyie kazi miaka 7.
Miaka 7.
Hiyo ilikuwa yake. Lakini sasa imekuja wakati huu, kizazi cha kisasa. Kizazi cha kisasa wanachukua kama ni kitu ambao wanafinyiliwa, ama ni kitu ambao haiko, ama ni kitu kama kununua. Sio kununua. Hapo tutoe. Kama unaposikiliza, mahari sio unanunua mke. La hasha. Mahari ni kitu ambao iko ni ya kugharamia, ili nawe pia uone kwamba hakika nimegharamika kwa kupata mke aliyo mwema.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mchungaji alikuwa na kitu cha kuongezea hapa.
Pengine nikiongezea tu, ni maneno mazuri. Maneno mazuri yanayoongelewa hapa, kwa sababu pengine yule ameuliza kwamba ni ngapi, amejibiwa, ameambiwa ya kwamba hakuna kiwango chenye kiliwekwa, lakini vile Evangelist amejibu, wazazi wanakaa na wanasikizana.
Yes.
Kama wakati huu mtu anaangalia amemuelimisha kiwango gani msichana wake, na mahali penye ameenda kuoleka pako na sura gani ya mali. Alafu wanapokaa ndipo wanasema ya kwamba msichana wetu amesoma, ana kazi. Kwa hivyo watakuwekea kiwango, msikizane katika hiyo kiwango.
Kiwango.
Kama ni ng'ombe 20, wanaangalia ile mali yenye wewe mwanaume uko nazo, hiyo mali yenye wewe uko nayo. Pengine wewe una kazi, una mali, na wao wanaona ile masomo yake na kazi yenye ako nayo, wakitarajia kwamba hata ukilipa sana atarejesha. Kwa hivyo ufanye nini? Unaangalia sasa, mnaanza kupima hii ng'ombe 20 na 200,000 sinaweza kurudi, sinaweza kuwa namna gani? Na wewe na mimi kama mwanaume naweza kupata. Basi ikiwa unaona katika moyo wako naweza kupata, basi wewe fanya namna gani?
Peana.
Wewe peana hiyo vitu. Usijali mambo ingine itatokea wapi namna gani namna gani, kwa sababu furaha iko katika ndoa yenu na upendo uko katika ndoa yenu na maelewano iko katika ndoa yenu.
Aha.
Wewe fanya nini? Peana kama vile mmesikizana.
Ngoja niongezee kitu kimoja hapo.
Asante.
Tuko na wengine wanasema kwamba unapopeana mahari umemaliza kila kitu. Niwakumbushe watazamaji ya kwamba na wenzangu, mahari haishi, kwa sababu usaidizi kama mngali mko wazima kwa wazazi, hata upeane mahari unaona umepeana, usaidizi bado unaendelea.
Mm.
Unaendelea.
Kama magonjwa unasaidia, kama chochote kile mnasaidiana. Sio wakati nimepeana ng'ombe 10 hapo ndio nimemaliza kila kitu. La hasha, hii ni ukoo, na ukoo unasaidiana unapoendelea mbele mkiwa bado wazima.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Niko na jambo la kuongezea mahali pale.
Mm.
Unajua kutoa ni moyo. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kutoa ni moyo. Na wewe ambaye uko na chombo ambaye ni mwanamke huyo, wewe ndio unajua fahari yake.
Mm.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Hata huyu mwanamke unapomtolea, yeye pia anaangalia mzee wangu amenitolea namna gani. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kutoa mahali ni kuzuri kwa sababu ni kitu ambaye si ati leo nikitoa mahali sasa ninachukua sasa huyo mke. Unajua kuna watu wanasema ati wakitoa mahali sasa amenunua huyo mwanamke kabisa, sasa anakuwa hii hapa kwa boma ninakuwa kama uwanja. Sasa yeye analimua hii mwanamke kabisa kwa sababu alinunua.
Mm.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Hilo jambo halifai kabisa, kwa sababu ukiangalia hata huyu jamaa wakati alifanya kazi akapatiwa msichana wa kwanza, akaangalia, akatazama, akasema hapana, si kutaka huyu.
Mm.
Ukisoma maandiko inasema alisema mimi nilikuwa nataka fulani, mumenipatia fulani. Akaambiwa kwa sababu wewe unataka fulani, lazima pia tena ufanye na akafanya kazi akavumilia.
Kazi.
Mimi kuna mali nimekuwa ninatembea, nimeenda huko Kangsiroi, upande wa Karamojong. Karamojong wanatoa mali hata ng'ombe 150 na bado haikuishi hapo, anatoa. Unaona, mtu ukiwa na upendo juu ya mtu ambaye uko na yeye, hauwezi hesabu gharama. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Hauwezi hesabu nini?
Gharama.
Gharama, kwa sababu ni mtu ambaye unampenda. Kitu cha kwanza angalia, kupitia kwa hii ndoa umetolewa aibu. Jambo la pili, umewekwa katika kiwango kingine. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Overseer amesema hapa ako na watoto yake ngapi?
Nane.
Nani?
8 na wajukuu.
Nane.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Yaani alitolewa kwa utasa, alipewa watoto na amepewa tena wajukuu. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Lazima ulipie. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Lipa gharama na wazazi wakumiminikie baraka
Mhm. Amen.
Amen.
na usiweke viwango.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nataka kuongezea kitu
Mubarikiwe.
Overseer ako na jambo pale.
kidogo.
Amen.
Nakumbuka utakuwa hata na mke wako nawe msumbufu.
Mm.
Usikatae kwenda kulipa mahari. Itabidi ulipe.
Amen.
Itabidi ulipe.
Amen.
Ndiye ajulikane ni mke wako,
Mm.
Lipa
lazima ulipe.
Hata kama anakuchapa.
Ndiye itabidi ulipe. Kumbuka Hosea. Hosea mke alikuwa anamsumbua sana.
sana
Mhm.
Alikuwa
mpaka naenda kwa baa.
na akaenda kuambia Mungu, Mungu, sasa ni nini?
Mm.
Mungu akamwambia fanya hivi.
Chukua.
Chukua, enda lipia mahari. Umeshapayana mahari? Hapana, enda lipeana. Na hivyo ndivyo mnanifanya, Waisraeli wananifanya. Vile nakufanya hivyo ndivyo Waisraeli wananifanya. So itabidi tulipie mahari.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Nashukuru sana kwa michango yenu kwa sababu actually hii mambo tunapitia katika ndoa zetu. Na najua kupitia kwa hii kipindi kuna watu mahali wanajengeka sana sana sana. Kwa sababu nikiangalia upande wangu hapa kwenye Facebook jumbe ni mingi sana. Tukianza kuzisoma zote tutafika kesho asubuhi. Ijapokuwa tu ni mbili ambazo nataka tu tusome, alafu tuangalie mambo ingine tumalize kipindi chetu kwa sababu ya muda.
Na kuna mtu ambaye anauliza kwa nini ndoa ambazo zilifanyika nje ya kanisa zina amani kushinda zile ambazo zimefanyika ndani ya kanisa. Unapata mtu alifanya harusi lakini ni vita kila siku. Wengine wanaoana wanakaa mwezi mmoja washakosana. Lakini wale ambao walioana nje ya kanisa, kwa mfano ile traditional wedding, unapata wako tu na amani, ama ile tunaita come we stay, hawana stress. Lakini wale wameoana katika kanisa ni vita kila siku. Ni nini haswa kinaweza kuwa ni chanzo cha mambo kama hayo katika ndoa?
Asante, wacha nichangie kiasi. Ndoa ambao imepitia kanisani, maybe kitu ya kwanza hawa wamepatana, hawajajuana na wana msukumo wa kufanya harusi. Ni msukumo tu wa kufanya harusi, lakini kujuana vyema ndio wakuje wakae pamoja bado. Huo msukumo umewafanya wafanye harusi kupendeza tu, lakini hiyo ilikuwa tu msukumo. Wanapoenda katika nyumba kuanza maisha yao, wanaanza sasa mtu kusoma mwingine matendo yake, unaona wanaanza kugongana. Hiyo naona ni jambo la kwanza ya kwamba hawakuwa wameelewana vizuri, wamejuana vizuri matendo yao na mwelekeo wao na vile walivyo, ilikuwa msukumo. Wakaambiwa tufanye harusi. Hasa sasa sana siku hizi, vijana wa siku hizi, mzazi wa upande mmoja, hasa wazazi wa wasichana, wanasema wangu huyu lazima umtoe hapa na harusi. Lakini kijana hajapatana naye vyema katika matendo na mwenendo. Kwa hivyo, kwa sababu kijana anataka kuoa na wakina msichana wanaona kwamba ana uwezo wa kufanya hiyo harusi, basi wataunganishwa kama harusi, lakini wanapokaa utaona shida inaingia kwa nyumba yao. Ya pili ambayo inafanya ndoa ambazo zinapitia katika kanisa zinakuwa na mgogoro, wanapofunga ndoa yao takatifu kanisani, wanapoelekea nyumbani, wanakosa kitu naita guiding and counseling. Natakana sasa pastor in charge ama wakuu wa kanisa in charge mahali pale wawafuatilie, kwa sababu bado ni wajakaa, wajajua sana hali ya ndoa. Lazima wafanyiwe guiding and counseling ndio wakuje wafanye ndoa yao idumu. Lakini wakiwachwa tu hivyo, basi utaona shida zinatokezea. Hasa sana watu ambao hawajapata watoto ndio shida zinatokezea. Wanapoanza kupata watoto, utaona sasa gharama inaanza kupanda, alafu wanakuwa na mgogoro kwa nyumba. Kwa hivyo kitu ya muhimu sana, watu kama hawa wanataka wawe na watu wa karibu wa kuwasaidia mafundisho ya kindoa. Bwana apewe sifa.
Amen. Yes, mchungaji.
Yes, nikiongezea na huyo upande wangu mimi naweza kusema serikali yetu, unajua saa zingine tunaweza pata kuna mtu anafanya kazi ya serikali, aidha ni mama ama ni mwanaume, ama wote wanafanya kazi ya serikali. Sasa inafika mahali wanahitaji hizo vibali, serikali inahitaji hizo vibali kwa upande ule, so itabidi tu mtu apelekwe mbio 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 aende afanye ndoa takatifu, ahalalishwe kwa sababu ya nini? Huyu mama anatafuta kibali chake, vitu vile vya mzee visipotee, au mzee naye anatafuta vitu vya yule mama visipotee, awe anaweza kuvigharamia.
Serikali.
Kwa hivyo hii neno linachangia pia Kwa sababu huyu vile anapata pesa, huyu anapata pesa. Sasa hii pesa hawaleti watumie pamoja hapa. Kila mtu anajichagua kivyake kutumia pande ile. Kama ni ya mama, anapeleka sehemu za kwao ama anapeleka sehemu ingine. Na mzee naye anasema, wanaanza yangu, yangu ndio itakuwa inatumika kwa hii nyumba. Unaona sasa mgogoro inaanza pale. So nikiongezea vile mtumishi wa Mungu amesema pale, kama tunaweza pata guiding and counseling kwa hawa watumishi wa Mungu, wakiwa pamoja na hawa watumishi wa Mungu, wataweza saidika hapo. Lakini kama hawatapatana na mtumishi wa Mungu, hiyo ndoa lazima ivunjike.
Kwa hivyo ni vizuri kutafuta ushauri kabla kuingia katika ndoa.
Ushauri itakuwa kabla kuingia katika ndoa.
Kuna mchungaji pia pale nimeona.
Ndio hapo huyo mwenye anauliza ya kwamba kwa nini ndoa ambazo hazijahalalishwa ziko na amani. Ama ameuliza swali gani?
Ndoa ambazo zilifanyika kwa giza tu nje ya kanisa.
Ziko na amani.
Siko na amani.
Unajua kuna jambo moja ambalo tunahitaji kujua vizuri kabisa, especially sisi kama wachungaji. Kuna jambo huwa tunafurahia sana kuhalalisha ndoa.
Ndoa.
Mvulana na msichana wamepatana, sasa unasema tu harusi, yaani ili kanisa langu lionekane liko na harusi vijana wengi. Sasa mimi kama mchungaji, hata nimekuwa naongelea hii kitu baada sasa zile, nikasema ingelikuwa ni uwezo yangu mimi kama Kimtai, uwezo yangu ningeruhusu watu ambao wanataka kuoana. Nauliza wewe Chebet, umekubaliana na Wanyonyi? Sawa sawa, endeni, ninawapa mtihani, endeni muishi, si mmekubaliana? Enda muishi miaka ngapi?
Mbili.
Mbili. Ndio
Alafu mrudi hapa mseme ya kwamba tumekubali kuishi kama bibi na bwana, ndio ihalalishwe, ndio nianze kusema fuata nyuma yangu, sema nitaishi na Wanyonyi kwa shida, kwa raha, kwa magonjwa na afya, kwa sababu mumeelewa, mumejuana.
na ndio ihalalishwe. Na raha.
Huyu amejua tabia huyu, anapupuu usiku kwa malazi ama anakimbia usiku, basi wewe kufa na shida yako sasa. Lakini sasa leo mimi mchungaji nasema fuata nyuma yangu. Mimi nasema hii, mimi nitachukua huyu Chebet, naishi na awe mke wangu, taishi na yeye kwa raha, kwa shida.
Na ujue anakimbianga usiku.
Ujue anakimbia. Sasa huko unafanya unauliza shida ila ujui ati kwa magonjwa na kwa afya. Akianza kuhara usiku, wewe nakula mbele. So hii vitu, hii mambo tuko tunakimbizwa tu, lakini watu wakisha, ndio unaona hii watu wanakaa vizuri, wamekaa na wamejua shida zao zote, wanakula hiyo mrenda yao, wamekubaliana. Lakini sisi hapa wale tuko na wakimbiza mbio ya kwamba wafanye harusi, tumewaweka kwa baridi la wawezi. Hiyo ndio sababu imeleta shida. Kwa hivyo tuombee wa ndoa za sasa, Mungu tu atusaidie. Lakini kama wachungaji tuchunguze vizuri. Wakiwa watoto wanachumbiana kwa kanisa, vijana, tuwapatie muda, tuwaambie umechumbiana sasa ni sawa sawa, siwache tuanze kupeleka kuchunguza. Hata Yakobo alipewa miaka 7 iko kidogo.
Saba.
14.
Yes.
Miaka 7, angeongeza miaka 7 na alivumilia.
Saba, first 8 years.
Na unaona walienda kuishi vizuri na wakazaa watu wenye baraka.
14.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huyo mwenye anauliza hiyo swali ameuliza vizuri kabisa. Lakini sasa kama yeye ndio mmoja ambaye hajahalalisha ndoa, kama wameishi muda, wamezaa watoto, ahalalishe ndoa sasa, kwa sababu hiyo ndio haki ya serikali. Yangu ni haya.
Asante sana. Na labda swali la mwisho kwa sababu ya muda, kuna mtu anauliza kwamba wazazi wanafaa kukuchagulia partner wako wa ndoa?
Mambo ambayo yako kuoa ni lazima, kupeana mahari ni lazima. So wala hawajapeana mahari, peaneni mahari kwa kina bibi, ukule mahari ya msichana yako.
Lakini mchungaji,
So nini, mchungaji, nafikiria wasikilizaji na watazamaji, hiyo ndio hali ilivyo. Mahari ni gharama. Mahari ni gharama, ugharamie ndio ujue kwamba hakika ambaye niko naye ni ya dhamana.
Cha damani. Yes.
Gharama. Hata Yesu aligharamia wokovu ambao tunavunia, aligharamia pale msalabani, gharama.
Yes.
Kwa hivyo naeka hiyo ni gharama ya mume kumpokea huyu mke. Anapogharamia, tunapogharamia, mimi kama Albert Mwanzo napogharamia, basi nitamtunza nikijua kwamba ni kitu ambayo niligharamia. Na kama hujagharamia, unaichukua kitu kama cha rahisi tu, kitu ambayo hakina dhamana. Kwa mahari ni lazima, tuseme tu ni lazima kwa mtoto wa mtu, ni lazima. Kama mke na mume lazima ugharamie mahari. Na kama ilivyo desturi, nakuja kama ilivyo desturi, kama ilivyo desturi ya Wayahudi, kama ilivyo desturi ndio vile ilikuwa ya Yakobo na Labani, ilikuwa desturi lazima agharamie ndiye apate Raheli. Imekuja hiyo msururu kama desturi, imekuja desturi ya watu, imekuwa sasa desturi ya watu. Sasa kama ilivyo desturi ya watu, ni kitu ambao mnakaa na wazazi mnasikizana. Hakuna kiwango ambao kimewekwa, nataka ng'ombe 20, nataka ng'ombe 7. Vile Laban aliambia Yakobo, nataka unifanyie kazi miaka 7.
Miaka 7.
Hiyo ilikuwa yake. Lakini sasa imekuja wakati huu, kizazi cha kisasa. Kizazi cha kisasa wanachukua kama ni kitu ambao wanafinyiliwa, ama ni kitu ambao haiko, ama ni kitu kama kununua. Sio kununua. Hapo tutoe. Kama unaposikiliza, mahari sio unanunua mke. La hasha. Mahari ni kitu ambao iko ni ya kugharamia, ili nawe pia uone kwamba hakika nimegharamika kwa kupata mke aliyo mwema.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mchungaji alikuwa na kitu cha kuongezea hapa.
Pengine nikiongezea tu, ni maneno mazuri. Maneno mazuri yanayoongelewa hapa, kwa sababu pengine yule ameuliza kwamba ni ngapi, amejibiwa, ameambiwa ya kwamba hakuna kiwango chenye kiliwekwa, lakini vile Evangelist amejibu, wazazi wanakaa na wanasikizana.
Yes.
Kama wakati huu mtu anaangalia amemuelimisha kiwango gani msichana wake, na mahali penye ameenda kuoleka pako na sura gani ya mali. Alafu wanapokaa ndipo wanasema ya kwamba msichana wetu amesoma, ana kazi. Kwa hivyo watakuwekea kiwango, msikizane katika hiyo kiwango.
Kiwango.
Kama ni ng'ombe 20, wanaangalia ile mali yenye wewe mwanaume uko nazo, hiyo mali yenye wewe uko nayo. Pengine wewe una kazi, una mali, na wao wanaona ile masomo yake na kazi yenye ako nayo, wakitarajia kwamba hata ukilipa sana atarejesha. Kwa hivyo ufanye nini? Unaangalia sasa, mnaanza kupima hii ng'ombe 20 na 200,000 sinaweza kurudi, sinaweza kuwa namna gani? Na wewe na mimi kama mwanaume naweza kupata. Basi ikiwa unaona katika moyo wako naweza kupata, basi wewe fanya namna gani?
Peana.
Wewe peana hiyo vitu. Usijali mambo ingine itatokea wapi namna gani namna gani, kwa sababu furaha iko katika ndoa yenu na upendo uko katika ndoa yenu na maelewano iko katika ndoa yenu.
Aha.
Wewe fanya nini? Peana kama vile mmesikizana.
Ngoja niongezee kitu kimoja hapo.
Asante.
Tuko na wengine wanasema kwamba unapopeana mahari umemaliza kila kitu. Niwakumbushe watazamaji ya kwamba na wenzangu, mahari haishi, kwa sababu usaidizi kama mngali mko wazima kwa wazazi, hata upeane mahari unaona Umepeana. Usaidizi bado unaendelea.
Unaendelea.
Kama magonjwa unasaidia, kama chochote kile mnasaidiana. Sio wakati nimepeana ng'ombe 10 hapo ndio nimemaliza kila kitu. La hasha. Hii ni ukoo, na ukoo unasaidiana unapoendelea mbele mkiwa bado wazima.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo Bwana asifiwe.
Amen.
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 Niko na jambo la kuongezea mahali pale.
Mm.
Unajua kutoa ni moyo. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kutoa ni moyo. Na wewe ambaye uko na chombo ambaye ni mwanamke huyo, wewe ndio unajua fahari yake.
Mm.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Hata huyu mwanamke unapomtolea, yeye pia anaangalia mzee wangu amenitolea namna gani. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kutoa mahali ni kuzuri kwa sababu ni kitu ambaye si ati leo nikitoa mali sasa ninachukua sasa huyo mke. Unajua kuna watu wanasema ati wakitoa mali sasa amenunua huyo mwanamke kabisa, sasa anakuwa hii hapa kwa boma ninakuwa kama uwanja. Sasa yeye analimua hii mwanamke kabisa kwa sababu alinunua.
Mm.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Hilo jambo halifai kabisa, kwa sababu ukiangalia hata huyu jamaa wakati alifanya kazi akapatiwa msichana wa kwanza, akaangalia, akatazama, akasema hapana, si kutaka huyu.
Mm.
Ukisoma maandiko inasema alisema mimi nilikuwa nataka fulani, mumenipatia fulani. Akaambiwa kwa sababu wewe unataka fulani, lazima pia tena ufanye na akafanya kazi akavumilia.
Kazi.
Mimi kuna mali nimekuwa ninatembea, nimeenda huko Kangsiroi, upande wa Karamojong. Karamojong wanatoa mali hata ng'ombe 150 na bado haikuishi hapo, anatoa. Unaona, mtu ukiwa na upendo juu ya mtu ambaye uko na yeye, hauwezi hesabu gharama. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Hauwezi hesabu nini?
Gharama.
Gharama, kwa sababu ni mtu ambaye unampenda. Kitu cha kwanza angalia, kupitia kwa hii ndoa umetolewa aibu. Jambo la pili, umewekwa katika kiwango kingine. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Overseer amesema hapa ako na watoto yake ngapi?
Nane.
Nane.
8 na wajukuu.
8.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Yaani alitolewa kwa utasa, alipewa watoto na amepewa tena wajukuu. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Lazima ulipie. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Lipa gharama na wazazi wakumiminikie baraka
Mhm. Amen.
Amen.
na usiweke viwango.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nataka kuongezea kitu
Mubarikiwe.
Overseer ako na jambo pale.
kidogo.
Amen.
Nakumbuka utakuwa hata na mke wako nawe msumbufu.
Mm.
Usikatae kwenda kulipa mahari. Itabidi ulipe.
Amen.
Itabidi ulipe.
Amen.
Ndiye ajulikane ni mke wako,
Mm.
Lipa
lazima ulipe.
Hata kama anakuchapa.
Ndiye itabidi ulipe. Kumbuka Hosea. Hosea mke alikuwa anamsumbua sana.
sana
Mhm.
Alikuwa
mpaka nenda kwa baa.
na akaenda kuambia Mungu, Mungu, sasa ni nini?
Mm.
Mungu akamwambia fanya hivi.
Chukua.
Chukua, enda lipia mahari. Umeshapeana mahari? Hapana. Enda lipeana. Na hivyo ndivyo mnanifanya, Waisraeli wananifanya. Vile nakufanya hivyo ndivyo Waisraeli wananifanya. So itabidi tulipie mahari.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Nashukuru sana kwa michango yenu kwa sababu actually hii mambo tunapitia katika ndoa zetu. Na najua kupitia kwa hii kipindi kuna watu mahali wanajengeka sana sana sana. Kwa sababu nikiangalia upande wangu hapa kwenye Facebook jumbe ni mingi sana. Tukianza kuzisoma zote tutafika kesho asubuhi. Ijapokuwa tu ni mbili ambazo nataka tu tusome, alafu tuangalie mambo ingine tumalize kipindi chetu kwa sababu ya muda. Na kuna mtu ambaye anauliza kwa nini ndoa ambazo zilifanyika nje ya kanisa zina amani kushinda zile ambazo zimefanyika ndani ya kanisa. Unapata mtu alifanya harusi lakini ni vita kila siku. Wengine wanaoana wanakaa mwezi mmoja washakosana.
Lakini wale ambao walioana nje ya kanisa, kwa mfano ile traditional wedding, unapata wako tu na amani, ama ile tunaita come we stay, hawana stress. Lakini wale wameoana katika kanisa ni vita kila siku. Ni nini haswa kinaweza kuwa ni chanzo cha mambo kama hayo katika ndoa?
Asante, wacha nichangie kiasi. Ndoa ambao imepitia kanisani, maybe kitu ya kwanza hawa wamepatana, hawajajuana na wana msukumo wa kufanya harusi. Ni msukumo tu wa kufanya harusi, lakini kujuana vyema ndio wakuje wakae pamoja bado. Huo msukumo umewafanya wafanye harusi kupendeza tu, lakini hiyo ilikuwa tu msukumo. Wanapoenda katika nyumba kuanza maisha yao, wanaanza sasa mtu kusoma mwingine matendo yake, unaona wanaanza kugongana. Hiyo naona ni jambo la kwanza ya kwamba hawakuwa wameelewana vizuri, wamejuana vizuri matendo yao na mwelekeo wao na vile walivyo, ilikuwa msukumo. Wakaambiwa tufanye harusi. Hasa sasa sana siku hizi, vijana wa siku hizi, mzazi wa upande mmoja, hasa wazazi wa wasichana wanasema wangu huyu lazima umtoe hapa na harusi. Lakini kijana hajapatana naye vyema katika matendo na mwenendo. Kwa hivyo, kwa sababu kijana anataka kuoa na wakina msichana wanaona kwamba ana uwezo wa kufanya hiyo harusi, basi wataunganishwa kama harusi, lakini wanapokaa utaona shida inaingia kwa nyumba yao. Ya pili ambayo inafanya ndoa ambazo zinapitia katika kanisa zinakuwa na mgogoro, wanapofunga ndoa yao takatifu kanisani, wanapoelekea nyumbani, wanakosa kitu naita guiding and counseling. Natakana sasa pastor in charge ama wakuu wa kanisa in charge mahali pale wawafuatilie, kwa sababu bado ni wajakaa, wajajua sana hali ya ndoa. Lazima wafanyiwe guiding and counseling ndio wakuje wafanye ndoa yao idumu. Lakini wakiwachwa tu hivyo, basi utaona shida zinatokezea. Hasa sana watu ambao hawajapata watoto ndio shida zinatokezea. Wanapoanza kupata watoto, utaona sasa gharama inaanza kupanda, alafu wanakuwa na mgogoro kwa nyumba. Kwa hivyo kitu ya muhimu sana, watu kama hawa wanataka wawe na watu wa karibu wa kuwasaidia mafundisho ya kindoa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Yes, mchungaji.
Yes, nikiongezea na huyo upande wangu mimi naweza kusema serikali yetu, unajua saa zingine tunaweza pata kuna mtu anafanya kazi ya serikali, aidha ni mama ama ni mwanaume, ama wote wanafanya kazi ya serikali. Sasa inafika mahali wanahitaji hizo vibali. Serikali inahitaji hizo vibali kwa upande ule. So itabidi tu mtu apelekwe mbio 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 aende afanye ndoa takatifu, ahalalishwe kwa sababu ya nini? Huyu mama anatafuta kibali chake, vitu vile vya mzee visipotee, au mzee naye anatafuta vitu vya yule mama visipotee, awe anaweza kuvigharamia.
Serikali.
Kwa hivyo hii neno linachangia pia, kwa sababu huyu vile anapata pesa, huyu anapata pesa. Sasa hii pesa hawaleti watumie pamoja hapa. Kila mtu anajichagua kivyake kutumia pande ile. Kama ni ya mama anapeleka sehemu za kwao, ama anapeleka sehemu nyingine. Na mzee naye anasema, wanaanza yangu yangu ndio itakuwa inatumika kwa hii nyumba. Unaona sasa mgogoro inaanza pale.
Mm.
So nikiongezea vile mtumishi wa Mungu amesema pale, kama tunaweza pata guiding and counseling kwa hawa watumishi wa Mungu, wakiwa pamoja na hao watumishi wa Mungu wataweza saidika hapo. Lakini kama hawatapatana na mtumishi wa Mungu, hiyo ndoa lazima ivunjike.
Mhm. Kwa hivyo ni vizuri kutafuta ushauri kabla kuingia katika ndoa.
Ushauri itakuwa kabla kuingia katika ndoa.
Kuna mchungaji pia pale nimeona.
Ndio hapo huyo mwenye anauliza ya kwamba kwa nini ndoa ambazo hazijahalalishwa ziko na amani.
Mm.
Ama ameuliza swali gani?
Ndoa ambazo zilifanyika kwa giza tu nje ya kanisa.
Ziko na amani.
Siko na amani.
Unajua kuna jambo moja ambalo tunahitaji kujua vizuri kabisa, especially sisi kama wachungaji.
Mm. Mhm.
Kuna jambo huwa tunafurahia sana
Mm.
kuhalalisha ndoa.
Ndoa.
Mvulana na msichana wamepatana,
Mm.
sasa unasema tu harusi, yaani ili kanisa langu lionekane liko na harusi vijana wengi.
Mm.
Sasa mimi kama mchungaji, hata nimekuwa naongelea hii kitu baada sasa zile, nikasema ingelikuwa ni uwezo yangu mimi kama Kimtai, uwezo yangu ningeruhusu watu ambao wanataka kuoana.
Mm.
Nauliza wewe Chebet, umekubaliana na Wanyonyi?
Mm. Mm.
Sawa sawa, endeni, ninawapa mtihani, endeni muishi, si mmekubaliana?
Mm.
Enda muishi miaka ngapi?
Mbili.
Mbili ndio muone
Alafu mrudi hapa mseme ya kwamba tumekubali kuishi kama bibi na bwana, ndio ihalalishwe, ndio nianze kusema fuata nyuma yangu, sema nitaishi na Wanyonyi kwa shida, kwa raha, kwa magonjwa na afya, kwa sababu mumeelewa, mumejuana.
na ndio ihalalishwe. Mm. Na raha.
Huyu amejua tabia huyu, anapupuu usiku kwa malazi ama anakimbia usiku, basi wewe anakufa na shida yako. Sasa lakini sasa leo mimi mchungaji nasema fuata nyuma yangu.
Mm. Mhm.
Mimi nasema hii, mimi nitachukua huyu Chebet,
Mm.
Huyo mke wangu.
naishi na awe mke wangu, taishi na yeye kwa raha, kwa shida.
Ehe. Mm. Na ujue anakimbianga usiku.
Ujui anakimbia. Sasa huko unafanya unauliza shida ila ujui ati kwa magonjwa na kwa afya. Akianza kuhara usiku, wewe unakula mbele. So hii vitu, hii mambo tuko tunakimbizwa tu, lakini watu wakisha, ndio unaona hii watu wanakaa vizuri, wamekaa na wamejua shida zao zote, wanakula hiyo mrenda yao, wamekubaliana.
Mhm. Mm. Eh.
Lakini sisi hapa wale tuko na wakimbiza mbio ya kwamba wafanye harusi, tumewaweka kwa baridi la wawezi.
Mm. Mhm.
Hiyo ndio sababu imeleta shida. Kwa hivyo tuombee wa ndoa za sasa, Mungu tu atusaidie.
Mhm. Mm.
Lakini kama wachungaji tuchunguze vizuri. Wakiwa watoto wanachumbiana kwa kanisa, vijana, tuwapatie muda, tuwaambie umechumbiana sasa ni sawa sawa, siwache tuanze kupeleka kuchunguza.
Mm. Mm.
Hata Yakobo alipewa miaka 7 iko kidogo.
Saba.
14.
Yes.
Miaka 7, angeongeza miaka 7 na alivumilia.
Saba. First 5 years.
Na unaona walienda kuishi vizuri na wakazaa watu wenye baraka.
14.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huyo mwenye anauliza hiyo swali ameuliza vizuri kabisa. Lakini sasa kama yeye ndio mmoja ambaye hajahalalisha ndoa, kama wameishi muda, wamezaa watoto, ahalalishe ndoa sasa, kwa sababu hiyo ndio haki ya serikali.
Mm. Eh. Mm. Mhm.
Yangu ni hayo.
Asante sana. Na labda swali la mwisho kwa sababu ya muda, kuna mtu anauliza kwamba wazazi wanafaa kukuchagulia partner wako wa ndoa. Unapata wazazi labda wanakwambia huyu hatutaki, tuletee fulani.
Hapo na kujibu.
Mhm.
Wakati moja tuko na Samson.
Mm.
Wazazi wa Samsoni walimwambia Samsoni, usiende kuoa kwa hiyo familia.
Mhm. Mhm.
Usiende kwa hiyo familia.
Mm.
Na lakini kwa sababu Samsoni aliona hiyo familia ni nzuri, Wafilisti walikuja kufanya maajabu. Unajua kila mzazi anakataa. Mimi ni mzazi.
Eh.
Mwambie nachunguza wavulana kuna kwa boma hiyo. Ninaambia msichana wangu, umeona siku moja kama Mungu atasaidia familia hiyo boma, mtoto yangu akienda kwa hiyo boma, naona kama nitabariki.
Tabarikiwa.
Mimi nimejua baraka hiyo boma. Lakini ukisikia mimi nasema kwa hiyo boma kweli mtoto yangu akipatikana kwa hiyo boma, fadhali niendee mgongo ama si niendee wapi? Kwa sababu hiyo boma ni kama wanaruka usiku, ni kama wachawi, ni kama waizi, wako na damu ile inaweza leta shida. So mzazi anaposema kwa hiyo familia hapana, amejua. Lakini watoto ya leo, na ndio unaona sasa unajipata watoto wameoana. Badala ya kuuliza kwanza wewe ni ukoo gani, ana bora tumekutana Nairobi, tumekutana Eldoret, tumekutana wapi, unanipenda nakupenda, hivyo hivyo anakuletea asubuhi mtoto ya shangazi yako ndiye analetwa kwa boma. Unaona? So ni vizuri kuuliza kwanza, hata kama sasa sijachagulia wewe, lakini tumekutana town, mtoto wamekutana town, vile wanakutana saa hii wanasema nyinyi Gen Z. Sasa ni lazima kitu cha kwanza uliza mwenzako, na wewe unatoka wapi?
Unatoka wapi?
Wewe ni wa ukoo gani? Wewe ni mlango gani? Basi hiyo mambo ikisha ingia, sasa anzeni biashara ye. Sasa kuja ambia mzee, sasa mimi nimepata msichana wa ukoo hii, mlango hii, anatoka mahali fulani. Msichana kuja aseme kwamba nimepata kijana yako, lakini ni wa mfano huu na mfano huu, anatoka mahali fulani. Hivyo unapata tunakuwa na ile generation ambayo haina laana. So mzazi ako right kukuambia hapa hapana, hapa ndio.
Yeah.
So na ukiruka utakuja kujuta. Samson alijutia baadaye.
Yes.
Mchungaji, ulikuwa na jambo?
Niko na jambo nataka kuongezea ambayo basi amesema. Ni vizuri mtoto kusikiza kwanza mzazi. Unajua kitu ambaye kinafanya watoto wa saa hii wasikizi wazazi, wakati mzazi anamwambia usifanye ama usiende kwa jamii fulani, yeye badala kabla hajachukua hasira akuje aketi na mzazi wajadiliane, apate mawazo ya mzazi ni nini, ndiye achukue ile hasira ama achukue ignore mambo ya mzazi. Lakini pia hapa kuna wazazi aina ngapi?
Aina mbili.
Kuna mzazi ambaye anatakia kweli mtoto yake baraka na anatakia mtoto yake mahali pazuri, lakini kuna mzazi pia ameangalia udhaifu wa boma hilo.
Mm-hmm. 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 Yes.
Yeye akatai kwa sababu ya nini? Anaangalia udhaifu wa nini?
Wa hiyo boma.
Wa hiyo boma, afikiria kwamba kupitia baraka za Mungu mtu atainuka.
Mm-hmm.
Yeye anaangalia mwanadamu kwa macho ya kibinadamu, lakini tunatakana kama sisi wachungaji tuangalie katika macho ya kiroho ili tusaidie hao watoto, ili tuweze kuwalea, ili ndoa hizi ziweze kusimama. Unajua ni makosa sana leo umeshikanisha ndoa kwa wiki moja, ndoa imetenganishwa, ama ndoa watoto wenyewe wametengana. Unakuta badala wale watu ambao walikuambia shikanisha waanze kusaidia, wanaanza kukusema, kwa sababu wanasema mchungaji wa kanisa fulani, mchungaji wa kanisa fulani. Unaona sifa zinaharibu ile uungu wa Yesu.
Mm.
Lakini leo hii wacha tuzungumzia kwamba tunapo wa direct watoto wetu, tuwa direct katika roho wa Mungu, tusiangalie uzito wa familia ni nini. Nafikiri yangu ni hayo. Mungu awabariki.
Amen.
Excuse.
Ulikuwa na jambo?
Nafikiri nikigusia lenye Overseer amezungumzia, nakumbuka huyu tumezungumzia Yakobo sana. Unajua Yakobo kwenda kwa Laban haikuwa mawazo yake.
Kwa Laban ni wazazi,
Mama ndiye alimwambia ujue, enda kwa mjomba na pale ndio utapata uzao.
enda kwa mjomba.
So alimpa ruhusa. Asante.
Hata Isaka.
Hata Isaka.
Mchungaji alikuwa na jambo la kusema.
Hata Isaka alitumwa aende kwa mjomba.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo ambayo yanafanya ndoa siku hizi za sasa kuwa ngumu, kwa upande mwingine utapata ya kwamba mlioana kabla hamja okoka.
Mhm.
Na kwa Biblia Mtume Paulo kuna jambo ambalo anaweka mahali akisema ya kwamba na yule asiyeamini akiondoka na aondoke.
Mhm.
Mume ama mke hufungiki. Kwa hivyo watu ambao wanajua vizuri, wana mwelekeo wa Mungu wa kuamini ya kwamba wana uzima wa milele, watapata sheria za nani?
Za Mungu. Kristo.
Za Kristo. Na ikiwa kutatokea jambo inabidi wao wanyenyekee mbele za Mungu wote wawili, ili hiyo jamii iwe ni jamii ya kuamini. Na tunapoangalia jamii ambayo imeamini ama ndoa ambayo wote wameamini, hakuna wakati shetani atapitia kati hata iwe nini na watengane.
Mm.
Lakini wale ambao wengine hawajaamini ndio unapata ya kwamba kwa sababu mimi sijaamini, kwa sababu mimi nafuata mila za kikwetu, atoka kwa ndoa na hana udhuru wowote.
Mhm.
Kwa hivyo lengo ni kwamba ikiwa unajua ya kwamba uko katika ndoa, uweze kuamini, na wakati mnapoamini nyinyi wote wawili, mtapata ya kwamba ndoa yenu itakuwa ya baraka.
Amen.
Niongezee jambo.
Amen.
Niongezee jambo hili swala la linakuja mbele yetu ya kwamba ni vyema mzazi akuelekeze ama vipi. Unajua siku za hapo awali, sio siku hizi, mimi huwa nawaambia ya kwamba pengine rika yangu sehemu za kwetu ndio tulimalizia, kwa sababu siku za zile za awali, kama umetosha kuoa, ulikuwa unaanza kusambaza habari kwa sangazi wako,
Mhm.
kwa mtu wa karibu wa ukoo wako, ya kwamba nitafutieko mchumba. Na wakati huo ulikuwa vizuri, kwa sababu hawa watu wa ukoo wako walipokutafutia mchumba, huyo mchumba alikuwa anajua kwamba kijana sangazi wangu huyu ni mzuri mwenendo wake, na napoenda kumtafutia mchumba, nimtafutie mchumba ambaye ako na nia mzuri na njia mzuri na maadili mazuri.
Mm. Mhm.
Anapopatanisha hawa watu watakaa, utaona maisha yao itakuwa mazuri, ingawa mgogoro haukosi, lakini sio kupita kiasi ya kufanya watu watengane.
Mm. Mhm.
Lakini sasa miaka zimeenda zimeenda, mi nakuta kwamba kijana anakuwa kwa barabara anazungumza na msichana, wanasema tuende, wanaenda wanakaa kwa muda mfupi wametengana.
Mm.
Ama wengine wanaoana wenyewe kwa wenyewe, mtu anaoa binamu yake. Unashangaa sasa nini hii tena.
Mm.
Watazamaji wetu, wacha mimi niseme hili jambo lingine kwa wazazi, vile mmoja wetu amesema, kama kijana uko na kijana na amepatana na msichana wa mtu na amekuja nyumbani, usikae kimya, jaribu kuwaleta hawa karibu, uliza hawa, na wewe msichana ni wa wapi?
Mhm.
Msichana ajaribu kukueleza, mimi naitwa fulani, natoka kule Ugenya, ujomba wako ni kule Samia. Yaani ajieleze ili ujue kwamba huu ukoo uko mbali na ukoo wetu. Lakini wazazi wengine wanasema basi, si wameoana, wacha waendelee.
Mm.
Ndio unaona laana zimeingia katika familia siku hizi. Unapata msichana ameoa kijana, kijana ameoa msichana.
Hii mambo yote tunapata hata kwa vyombo vya habari, mpaka unashangaa ni nini ambayo inaendelea katika ulimwengu wa kisasa.
Mhm.
Kwa hivyo sisi kama watumishi wa Mungu, mahali popote mtumishi wa Mungu yuko, mahali popote yuko,
Mm.
tujaribu kufundisha kanisani mwetu. Tuko na vijana wale ambao wametosha, wasichana kwa vijana. Wakati wametosha, wanataka kuoa, lazima watafute ushauri kwanza. Kitu ya kwanza watafute nini? Ushauri. Watafute ushauri kwa wazazi, watafute ushauri hata kwa pastors. Pastor, mimi nimetimia siku zangu, naona kwamba niko tayari kuoa. Pastor atakuelekeza ama kiongozi yule atakuelekeza, na utajipata katika majangwa ya kukutana na mtu ambao sio ule mkamilifu, na ndoa itakuwa ndoa ya kudumu.
Mm. Mhm.
Lakini wakati tunaenda tu hivyo, basi ndio sababu ndoa zinakuja, anamaliza miezi 2, mwaka mmoja, wamewachana.
Achana.
Kwa hivyo wacha kitu ya muhimu, vijana wa siku hizi, ikiwa hujaoa na unatazamia kuoa, tafadhali tafuta ushauri kutokana na nyumbani, kwa wazazi, kwa watu wa ukoo wako, wakuelekeze, na utapata mchumba aliyo mzuri.
Mhm. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Niruhusu tu mtazamaji wa Sauti ya Yesu TV tukomee hapo kwa sasa kwa sababu ya muda. Kipindi hiki kumbuka kwamba huwa kinakukujia kila siku ya Saturday kuanzia saa 4:30 hadi saa 6 usiku. Na ninajua ya kwamba hiki ni kipindi cha watu wakomavu, watu ambao wako tayari kuingia katika ndoa ama wako katika ndoa. Kwa hivyo ukiendelea kusikiza na kutazama hiki kipindi, ninajua ya kwamba yule mdudu ambaye anakusumbua katika ndoa yako, hawa wazee watatatua na itaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Na kabla tutoke pale, ningependa tu pia kukukumbusha kwamba ukitaka kututembelea, unaweza tutembelea katika kanisa letu, kwa maana hata kesho tuko na ibada katika mji wa Kapsabet. Unaweza karibia kwenye ibada zetu kesho kuanzia saa 3 asubuhi. Tutakuwa tunaanza ibada zetu asubuhi mapema sana. Njoo ubarikiwe pamoja nasi. Na vile vile unaweza tufuatilia pale, kuna namba ambayo inatembea pale chini ya screen. Unaweza piga hiyo namba ukitaka kupata hawa wachungaji mmoja kwa mmoja, unaweza elekezwa. Kama kwa mfano unatoka maeneo ya Trans Nzoia, kuna wale ambao wako sehemu zile, unaweza wapata wale walioko katika mji wa Luanda kule, Vihiga kule region, Kakamega mpaka kule Murang'a, utawapata wachungaji wote kila mahali tunapatikana. Ukipiga ile namba iko pale kwa screen, utaambiwa vile ambavyo unaweza patana nao. Lakini kwa sasa turuhusu tu tukomea pale kwa sababu ya muda, ili pia nasi tukapate muda wa kupumzika tukijiandaa kwa ibada za kesho. Nimeshukuru sana kwa muda wako msikilizaji, na asante sana pia kwa wageni wetu wa siku ya leo. Mmefanya angalau kipindi leo kimekuwa lively, na msichoke kuja kila mara katika studio zetu. Ningependa kwamba kipindi kijacho ambacho tutakuwa nacho juma lijalo, majaliwa ya Mungu, tuzungumzie misingi ya ndoa ya Mkristo. Ni nini ambacho kinafaa kuzingatiwa ili ndoa ya Mkristo isitingizike, iwe thabiti jinsi ambavyo maandiko inasema. Kwa hivyo hiyo tutazungumzia juma lijalo, lakini kwa sasa ningependa tufike pale. SMS ambazo sijasoma, mtazamaji na wetu uniwie radhi kwa sababu muda hauniruhusu hata kidogo. Pasipo na kupoteza muda, ningependa kukaribisha uwasia wetu Josephat atufungie kipindi kwa maombi. Karibu mchungaji.
Twakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umekuwa mwaminifu tangia Mungu Baba tuanze kipindi hiki. Bwana umeturuhusu na umetukubali. Asante kwa kila mmoja, kila maoni ya kila mmoja Bwana iliposikika hewani, na hata kwa watazamaji wote. Mungu Baba nakushukuru. Wote waliopokea Bwana ukazidi kuwabariki, na wote waliochangia Bwana nashukuru. Mungu uzidi kutuinua na uzidi kutuelimisha, uzidi kutuongoza na uzidi kutupa ufahamu, hekima na maarifa izidi kuandamana nasi. Nashukuru hata kwa sehemu ya studio hii na wote wanaofanya kazi kwa studio hii wabarikiwe. Asante machache ninaomba nikiamini kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji wa Sauti ya Yesu TV1. Mungu azidi kukupa afya njema, azidi kukuinua, na wageni wetu mnapoenda pia Mungu awabariki. Mnapoenda kupumzika, amani ya Bwana iwe nanyi. Mmekuwa nami mtangazaji wako Eliud Lumbasi. Mungu awabariki. Tukutane siku juma lijalo, siku kama hii, mahali kama hapa. Shalom, shalom, shalom.
Amen.
Amen.
Thank you.
Asante.
Nimewakalisha sana, lakini mmejenga mtu mahali.
Amen.
Hebu tuone makomenti zao.
Amen.
Wewe unadhani kuna comment ulikuwa unasoma hapa ya halali?
Eh.
Eh?
Ngoja niwekee wifi uzione ziko. Si zimekosa.
Eh?
Ziko.
Unajua hiyo kipindi imekuwa smart sana.
Sana.
Eh.
Ile baki sijui zitakuja namna gani.
Sana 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 sana.
Tulikuwa na baki zetu.
Sasa nikaribisha nikae hapa na huyu jamaa kwa studio.
Unapata wazazi labda wanakwambia huyu hatutaki, tuletee fulani.
Hapo hapo na kujibu.
Mhm.
Wakati moja tuko na Samson.
Mm.
Wazazi wa Samsoni walimwambia Samsoni, usiende kuoa kwa hiyo familia, usiende kwa hiyo familia.
Mhm. Mhm. Mm.
Na lakini kwa sababu Samsoni aliona hiyo familia ni nzuri, Wafilisti walikuja kufanya maajabu. Unajua kila mzazi anakataa. Mimi ni mzazi, mwambie nachunguza wavulana kuna kwa boma hiyo.
Eh. Mm.
Ninaambia msichana wangu, umeona siku moja kama Mungu atasaidia familia hiyo boma, mtoto yangu akienda kwa hiyo boma, naona kama nitabariki.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Tabarikiwa.
Mimi nimejua baraka hiyo boma, lakini ukisikia mimi nasema kwa hiyo boma kweli, mtoto yangu akipatikana kwa hiyo boma, fadhali niendee mgongo ama si niendee wapi?
Mm. Mhm.
Kwa sababu hiyo boma ni kama wanaruka usiku, ni kama wachawi, ni kama waizi, wako na damu ile inaweza leta shida.
Mm. Mm. Mhm.
So mzazi anaposema kwa hiyo familia hapana, amejua. Lakini watoto ya leo, na ndio unaona sasa unajipata watoto wameoana, badala ya kuuliza kwanza wewe ni ukoo gani, ana bora tumekutana Nairobi, tumekutana Eldoret, tumekutana wapi, unanipenda nakupenda, hivyo hivyo anakuletea asubuhi mtoto ya shangazi yako ndiye analetwa kwa boma.
Mm. Mm.
Unaona? So ni vizuri kuuliza kwanza, hata kama sasa sijachagulia wewe, lakini tumekutana town, mtoto wamekutana town, vile wanakutana saa hii wanasema nyinyi Gen Z.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ni lazima kitu cha kwanza uliza mwenzako, na wewe unatoka wapi?
Unatoka wapi? Mhm.
Wewe ni wa ukoo gani? Wewe ni mlango gani?
Mm.
Basi hiyo mambo ikisha ingia, sasa anzeni biashara ye.
Eh.
Sasa kuja ambia mzee, sasa mimi nimepata msichana wa ukoo hii, mlango hii, anatoka mahali fulani.
Mm.
Msichana akuja aseme kwamba nimepata kijana yako, lakini ni wa mfano huu na mfano huu, anatoka mahali fulani. Hivyo unapata tunakuwa na ile generation ambayo haina laana.
Mm.
So mzazi ako right kukuambia hapa hapana, hapa ndio.
Mm.
Yeah.
So na ukiruka utakuja kujuta. Samson alijutia baadaye.
Mhm. Mchungaji, uko na jambo?
Yes.
Niko na jambo nataka kuongezea ambayo basi amesema.
Mm. Mhm.
Ni vizuri mtoto kusikiza kwanza mzazi. Unajua kitu ambaye kinafanya watoto wa saa hii wasikizi wazazi, wakati mzazi anamwambia usifanye ama usiende kwa jamii fulani, yeye badala kabla hajachukua hasira akuja aketi na mzazi wajadiliane, apate mawazo ya mzazi ni nini, ndiye achukue ile hasira ama achukue ignore mambo ya mzazi.
Mm.
Lakini pia hapa kuna wazazi aina ngapi?
Aina mbili.
Kuna mzazi ambaye anatakia kweli mtoto yake baraka na anatakia mtoto yake mahali pazuri, lakini kuna mzazi pia ameangalia udhaifu wa boma hilo.
Mm-hmm. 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 Yes.
Yeye akatai kwa sababu ya nini? Anaangalia udhaifu wa nini?
Wa hiyo boma.
Wa hiyo boma. Afikiria kwamba kupitia baraka za Mungu mtu atainuka. Yeye anaangalia mwanadamu kwa macho ya kibinadamu. Lakini tunatakana kama sisi wachungaji tuangalie katika macho ya kiroho ili tusaidie hao watoto, ili tuweze kuwalea, ili ndoa hizi ziweze kusimama. Unajua ni makosa sana leo umeshikanisha ndoa kwa wiki moja, ndoa imetenganishwa, ama ndoa watoto wenyewe wametengana. Unakuta badala wale watu ambao walikuambia shikanisha waanze kusaidia, wanaanza kukusema kwa sababu wanasema mchungaji wa kanisa fulani, mchungaji wa kanisa fulani. Unaona sifa zinaharibu ile uungu wa Yesu. Lakini leo hii wacha tuzungumzia kwamba tunapo wa direct watoto wetu, tuwa direct katika roho wa Mungu. Tusiangalie uzito wa familia ni nini. Nafikiri yangu ni hayo. Mungu awabariki.
Amen.
Excuse.
Ulikuwa na jambo?
Nafikiri nikigusia lenye Overseer amezungumzia, nakumbuka huyu tumezungumzia Yakobo sana. Unajua Yakobo kwenda kwa Laban haikuwa mawazo yake.
Kwa Laban ni wazazi,
Mama ndiye alimwambia ujue, enda kwa mjomba na pale ndio utapata uzao.
enda kwa mjomba.
So alimpa ruhusa. Asante.
Hata Isaka.
Hata Isaka.
Mchungaji alikuwa na jambo la kusema.
Hata Isaka alitumwa aende kwa mchongo.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo ambayo yanafanya ndoa siku hizi za sasa kuwa ngumu, kwa upande mwingine utapata ya kwamba mlioana kabla hamjaokoka.
Koka
Na kwa Biblia Mtume Paulo kuna jambo ambalo anaweka mahali akisema ya kwamba na yule asiyeamini akiondoka na aondoke. Mume ama mke hufungiki. Kwa hivyo watu ambao wanajua vizuri, wana mwelekeo wa Mungu wa kuamini ya kwamba wana uzima wa milele, watapata sheria za nani?
za Mungu.
Kristo.
Za Kristo. Na ikiwa kutatokea jambo inabidi wao wanyenyekee mbele za Mungu wote wawili, ili hiyo jamii iwe ni jamii ya kuamini. Na tunapoangalia jamii ambayo imeamini ama ndoa ambayo wote wameamini, hakuna wakati shetani atapitia kati hata iwe nini na watengane. Lakini wale ambao wengine hawajaamini ndio unapata ya kwamba kwa sababu mimi sijaamini, kwa sababu mimi nafuata mila za kikwetu, atoka kwa ndoa na hana udhuru wowote. Kwa hivyo lengo ni kwamba ikiwa unajua ya kwamba uko katika ndoa, uweze kuamini, na wakati mnapoamini nyinyi wote wawili, mtapata ya kwamba ndoa yenu itakuwa ya baraka.
Amen.
Niongezee jambo.
Amen.
Niongezee jambo hili swala la linakuja mbele yetu ya kwamba ni vyema mzazi akuelekeze ama vipi. Unajua siku za hapo awali, sio siku hizi, mimi huwa nawaambia ya kwamba pengine rika yangu sehemu za kwetu ndio tulimalizia, kwa sababu siku za zile za awali, kama umetosha kuoa, ulikuwa unaanza kusambaza habari kwa sangazi wako, kwa mtu wa karibu wa ukoo wako, ya kwamba nitafutieko mchumba. Na wakati huo ulikuwa vizuri, kwa sababu hawa watu wa ukoo wako walipokutafutia mchumba, huyo mchumba alikuwa anajua kwamba kijana sangazi wangu huyu ni mzuri mwenendo wake.
Na napoenda kumtafutia mchumba, nimtafutie mchumba ambaye ako na nia mzuri na njia mzuri na maadili mazuri.
Mm. Mhm.
Anapopatanisha hawa watu watakaa, utaona maisha yao itakuwa mazuri.
Mm.
Ingawa mgogoro haukosi, lakini sio kupita kiasi ya kufanya watu watengane.
Mhm.
Lakini sasa miaka zimeenda zimeenda, mi nakuta kwamba kijana anakuwa kwa barabara, anazungumza na msichana, wanasema tuende, wanaenda wanakaa kwa muda mfupi wametengana.
Mm.
Ama wengine wanaoana wenyewe kwa wenyewe, mtu anaoa binamu yake, unashangaa sasa nini hii tena.
Mm.
Watazamaji wetu, wacha mimi niseme hili jambo lingine kwa wazazi, vile mmoja wetu amesema, kama kijana uko na kijana na amepatana na msichana wa mtu na amekuja nyumbani, usikae kimya, jaribu kuwaleta hawa karibu, uliza hawa, na wewe msichana ni wa wapi?
Mhm.
Msichana ajaribu kukueleza, mimi naitwa fulani, natoka kule Ugenya, ujomba wako ni kule Samia. Yaani ajieleze ili ujue kwamba huu ukoo uko mbali na ukoo wetu. Lakini wazazi wengine wanasema basi, si wameoana, wacha waendelee.
Mm.
Ndio unaona laana zimeingia katika familia siku hizi. Unapata msichana ameoa kijana, kijana ameoa msichana. Hii mambo yote tunapata hata kwa vyombo vya habari, mpaka unashangaa ni nini ambayo inaendelea katika ulimwengu wa kisasa.
Mhm.
Kwa hivyo sisi kama watumishi wa Mungu, mahali popote mtumishi wa Mungu yuko, mahali popote yuko,
Mm.
tujaribu kufundisha kanisani mwetu. Tuko na vijana wale ambao wametosha, wasichana kwa vijana. Wakati wametosha, wanataka kuoa, lazima watafute ushauri kwanza. Kitu ya kwanza watafute nini? Ushauri. Watafute ushauri kwa wazazi, watafute ushauri hata kwa pastors. Pastor, mimi nimetimia siku zangu, naona kwamba niko tayari kuoa. Pastor atakuelekeza ama kiongozi yule atakuelekeza, na utajipata katika majangwa ya kukutana na mtu ambao sio ule mkamilifu, na ndoa itakuwa ndoa ya kudumu.
Mm. Mhm.
Lakini wakati tunaenda tu hivyo, basi ndio sababu ndoa zinakuja, anamaliza miezi 2, mwaka mmoja, wamewachana.
Achana.
Kwa hivyo wacha kitu ya muhimu, vijana wa siku hizi, ikiwa hujaoa na unatazamia kuoa, tafadhali tafuta ushauri kutokana na nyumbani, kwa wazazi, kwa watu wa ukoo wako, wakuelekeze, na utapata mchumba aliyo mzuri.
Mhm. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Uniruhusu tu mtazamaji wa Sauti ya Yesu TV tukomee hapo kwa sasa kwa sababu ya muda. Kipindi hiki kumbuka kwamba huwa kinakukujia kila siku ya Saturday kuanzia saa 4:30 hadi saa 6 usiku. Na ninajua ya kwamba hiki ni kipindi cha watu wakomavu, watu ambao wako tayari kuingia katika ndoa ama wako katika ndoa. Kwa hivyo ukiendelea kusikiza na kutazama hiki kipindi, ninajua ya kwamba yule mdudu ambaye anakusumbua katika ndoa yako, hawa wazee watatatua na itaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Na kabla tutoke pale, ningependa tu pia kukukumbusha kwamba ukitaka kututembelea, unaweza tutembelea katika kanisa letu, kwa maana hata kesho tuko na ibada katika mji wa Kapsabet. Unaweza karibia kwenye ibada zetu kesho kuanzia saa 3 asubuhi. Tutakuwa tunaanza ibada zetu asubuhi mapema sana. Njoo ubarikiwe pamoja nasi. Na vile vile unaweza tufuatilia pale, kuna namba ambayo inatembea pale chini ya screen. Unaweza piga hiyo namba ukitaka kupata hawa wachungaji mmoja kwa mmoja, unaweza elekezwa. Kama kwa mfano unatoka maeneo ya Trans Nzoia, kuna wale ambao wako sehemu zile, Unaweza wapata wale walioko katika mji wa Luanda kule Vihiga kule region Kakamega mpaka kule Murang'a. Utawapata wachungaji wote kila mahali tunapatikana. Ukipiga ile namba iko pale kwa screen utaambiwa vile ambavyo unaweza patana nao. Lakini kwa sasa turuhusu tu tukomea pale kwa sababu ya muda, ili pia nasi tukapate muda wa kupumzika tukijiandaa kwa ibada za kesho. Nimeshukuru sana kwa muda wako msikilizaji, na asante sana pia kwa wageni wetu wa siku ya leo. Mmefanya angalau kipindi leo kimekuwa lively, na msichoke kuja kila mara katika studio zetu. Ningependa kwamba kipindi kijacho ambacho tutakuwa nacho juma lijalo, majaliwa ya Mungu, tuzungumzie misingi ya ndoa ya Mkristo. Ni nini ambacho kinafaa kuzingatiwa ili ndoa ya Mkristo isitingizike, iwe thabiti jinsi ambavyo maandiko inasema. Kwa hivyo hiyo tutazungumzia juma lijalo, lakini kwa sasa ningependa tufike pale. SMS ambazo sijasoma, mtazamaji na wetu uniwia radhi kwa sababu muda hauniruhusu hata kidogo. Pasipo na kupoteza muda, ningependa kukaribisha uwasia wetu Josephat atufungie kipindi kwa maombi. Karibu mchungaji.
Twakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umekuwa mwaminifu tangia Mungu Baba tuanze kipindi hiki. Bwana umeturuhusu na umetukubali. Asante kwa kila mmoja, kila maoni ya kila mmoja Bwana iliposikika hewani, na hata kwa watazamaji wote. Mungu Baba nakushukuru. Wote waliopokea Bwana ukazidi kuwabariki, na wote waliochangia Bwana nashukuru. Mungu uzidi kutuinua na uzidi kutuelimisha, uzidi kutuongoza na uzidi kutupa ufahamu, hekima na maarifa izidi kuandamana nasi. Nashukuru hata kwa sehemu ya studio hii na wote wanaofanya kazi kwa studio hii wabarikiwe. Asante machache ninaomba nikiamini kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji wa Sauti ya Yesu TV1. Mungu azidi kukupa afya njema, azidi kukuinua, na wageni wetu mnapoenda pia Mungu awabariki. Mnapoenda kupumzika, amani ya Bwana iwe nanyi. Mmekuwa nami mtangazaji wako Eliud Lumbasi. Mungu awabariki. Tukutane siku juma lijalo, siku kama hii, mahali kama hapa. Shalom, shalom, shalom.
Amen.
Thank you. Nimewakalisha sana, lakini mmejenga mtu mahali.
Hebu tuone makomenti zao.
Wewe unadhani kuna comment ulikuwa unasoma hapa ya halali?
Ngoja niwekee wifi uzione ziko. Si zimekosa.
Unajua hiyo kipindi imekuwa smart sana.
Sana. Sana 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 sana.
Sasa nikaribisha nikae hapa na huyu jamaa kwa studio.
Tunapata akienda kwa mjomba wake Laban, alipoenda akatafuta akapata huko msichana. Alipewa majukumu ya kufanya kazi miaka ngapi? 7. Ili apewe. Hiyo ilikuwa ni gharama analipia.
Kwa hivyo hapo ndio mahari ilitokelezea.
Hiyo ndio hiyo.
Hiyo alikuwa analipia gharama. Na alipolipa akapewa msichana ambaye yeye hakupenda. Akapewa msichana, alitaka msichana namba 2. Lakini wakakubaliana tu. Alipomchukua wakamwambia, umesikia? Kikwetu first born anafanya nini?
Anaenda.
Akarudi tena akafanya kazi kwa miaka ngapi?
7.
So ndiye akapewa wanawake hao wote wasichana wawili. So habari mtu ambaye msichana, wewe ambaye unaoa mwanamke, si kwa hiari ulipe mahari, ni lazima. Kwa sababu ukipata maandiko kweli nasema ya kwamba mtu yeye ambaye amelea anastahili kupewa. So kupeana mahari ni halali, si haramu. Ni vizuri kupeana mahari. Na hata leo wacha sasa turudi kwa kama sisi kama Wasaboti. Mimi kama sijapeana mahari kwa kina mke wangu, msichana wangu leo kama first akioleka, siwezi chukua ng'ombe.
Isitoke. Isitoke.
Iwezi toka mpaka nichukue yangu nipeleke kwao, ndio sasa niende nichukue mahari ya nini?
Ya msichana wangu. Kumaanisha hiyo pia ni kifungo, na tunaweza kusema ya kwamba ni mambo ya kawaida, lakini si ya.